Where we can communicate all of you. Kikuwa na shida mnatuambia so that we can escalate. Where we can help, we will help you. Hii Kenya ni yetu, hatuhami. Na wale mnasema nyinyi mwache hiyo story. Wacha sasa mnataka Murkomen afutwe about kuwa president. Nyinyi mnataka vita ya Mutula na watu wale wengine ambao ni wa chama. Watasemekana Mutula anataka kuwa president. Wikite umbandi akaona ndiye nataka. Mimi sijasema I want to be a president. No, ni lakini kwa kwenda kausu. Kwa hivyo mpunguze hizo vitu ndio msituletee maneno ambayo haifai. Part of the reason I have a lot of na wale, and I want to tell the people who didn't come for this meeting, thinking that it was a political meeting. In 2020, as I finish, somebody came up with a revenue sharing formula that was going to cause Makueni to lose 1.5 billion shillings. The first person to say no was Kipchumba Murkomen. Oye. Yet, Elgeyo Marakwet County, which he was representing, was gaining. So, he doesn't want to get a vote in Makueni, hana kura hapa, na hana nyumba ingine hapa. But he thought it would be an injustice for the people of Makueni to lose money in devolution. The person who advised me, na alisema tukiwa IBEC, hii mambo ya road maintenance levy endeni kotini. Mutula anajua mambo ya kufanya, ni huyu waziri. And the only reason the National Assembly has agreed, I was in a meeting this week to speak to governors about tutaongea ile kidogo watatoa, because barabara lazima zitengezwe, au wananchi wanaumia. Barabara zimeharibiwa since last season. So I have a lot of time for the patriotism of Kipchumba Murkomen, irrespective of his political alienation, because I worked with him. Yeye ananiambia wewe kaa Wiper. Ameniambia hivyo more than 10 times. Kaa tu huko tu, tutapambana huko mbele. He tells me that all the time, because he understands the politics and he understands that I must do what I must do and what is just. The last one.